Hilo linatokea takriban wiki moja baada ya Urusi kuanzisha mashambulizi makubwa ya makombora ya siku mbili katika miji kadhaa nchini Ukraine ambayo yalitatiza usambazaji wa nishati na maji kote nchini. Ving'ora vya mashambulizi ya anga vilisikika mjini Kiev muda mfupi kabla mlipuko wa kwanza majira ya asubuhi, vikifuatiwa baadaye na ving'ora kote nchini. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelaani mashambulizi hayo akiyataja kuwa ugaidi dhidi ya raia. Ameongeza kuwa adui anaweza kuishambulia miji lakini hatawavunja moyo. Meya wa mji wa Kiev Vitali Klitschko amedai kwamba jengo moja la makazi ya raia katika wilaya moja mjini humo limeshambuliwa huku watu 18 wakiokolewa, lakini wawili bado wamekwama ndani. Inakadiriwa kwamba vikosi vya Urusi vimefyatua makombora mawili na takriban mashambulizi ya anga yapatao 26 na kurusha zaidi ya maroketi 80. Wakati huo huo, kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia kimekatwa mawasiliano kutoka gridi ya taifa ya umeme hii leo kufuatia mashambulizi hayo ya Urusi na kusababisha majenereta ya diesel kuanza kutumika. Itakumbukwa kwamba vikosi vya Urusi vinakidhibiti kinu hicho kilichoko kusini mwa Ukraine muda mfupi tangu kuanza uvamizi wake karibu miezi 8 iliyopita, lakini kinaendeshwa bado na wafanyakazi wa Ukraine. Na mkuu mpya wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Volker Turk ameelezea wasiwasi juu ya mzozo unaozidi kuongezeka nchini Ukraine wakati akianza kazi hii leo na kusisitiza kwamba raia ni lazima walindwe.
It is clear that any escalation in warfare is deeply troubling to us, and it's happening in Ukraine, it's happening in many other parts of the world as well.
Ni wazi kwamba ongezeko lolote la vita linatusumbua sana na linatokea nchini Ukraine, linatokea pia katika sehemu nyingine nyingi za dunia, na tunahitaji kurejea kwenye ufahamu wa kina juu ya kwa nini ni muhimu kuheshimu sheria za kimataifa, kwa sababu inawahusu binadamu ambao hawahusiki katika vita na wanahitaji kulindwa.
And we need to come back to a deep understanding about, why it is important to respect international law, because ultimately it is about human beings who are not involved in warfare and they need to be protected.
Hivyo ndivyo sheria ya kimataifa inavyosema.
That's what international law says.
Kamishna huyo raia wa Austria ambaye amefanya kazi ndani ya mifumo ya Umoja wa Mataifa ametoa wito wa kupunguzwa kwa mvutano nchini Ukraine.
Na nchi zinazosafirisha mafuta kwa wingi duniani OPEC zimekubaliana kwa pamoja kuidhinisha hatua iliyochukuliwa mwezi huu ya kupunguza kiwango cha uzalishaji mafuta licha ya Marekani kuikemea hatua hiyo na kusema imechochewa kisiasa. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Hatua hiyo ya nchi wanachama wa OPEC+ imeidhinishwa rasmi jana licha ya onyo la Marekani. Washington imekuwa ikiishtumu Saudi Arabia kula njama na Urusi na kuyashinikiza mataifa mengine kuunga mkono hatua hiyo ambayo inasema itaongeza mapato ya kigeni ya Urusi na kupunguza makali ya vikwazo vya mataifa ya Magharibi dhidi ya Urusi. Saudia hata hivyo imekanusha leo kuiunga mkono Urusi katika uvamizi wake nchini Ukraine, huku waziri wa nishati wa jimbo la Ghuba Suhail Al-Mazrui akisema kuwa uamuzi wa OPEC+ ambao uliidhinishwa kwa kauli moja ulikuwa wa kiufundi na usio na malengo yoyote ya kisiasa. Mfalme wa Saudia Salman bin Abdul Aziz amesema ufalme huo unawajibika kwa bidii ili kusaidia utulivu na usawa katika masoko ya mafuta, ikiwa ni pamoja na kuanzisha na kudumisha makubaliano ya muungano wa nchi zinazosafirisha mafuta kwa wingi duniani OPEC+. Naye waziri wa ulinzi wa Saudia mwanamfalme Khalid bin Salman amesema kuwa uamuzi wa Oktoba 5 wa kupunguza uzalishaji wa mapipa milioni 2 kwa siku ulichukuliwa licha ya masoko ya mafuta kuwa katika wakati mgumu na kwamba uamuzi huo uliamuliwa kwa kauli moja na kwa kuzingatia masuala ya kiuchumi. Kauli yake iliungwa mkono na baadhi ya mawaziri wa OPEC+ wakiwemo wa Umoja wa Falme za Kiarabu, Kuwait, Oman na Bahrain. Akikutana jana kwa mazungumzo na katibu mkuu wa OPEC Haitham Al-Ghais, waziri wa nishati wa Algeria Mohamed Arkab ameuita uamuzi huo kuwa ni wa kihistoria. Rais wa Marekani Joe Biden amebaini kuwa uhusiano kati ya nchi yake na Saudia utaathirika kufuatia hatua hiyo ya OPEC+, lakini kama watangulizi wake atakabiliana na vikwazo endapo ataendelea kuvutana na nchi hiyo. Biden alilaumiwa nchini mwake baada ya kufanya ziara nchini Saudi Arabia mwezi Juni na kusalimiana na mwanamfalme Mohammed bin Salman licha ya kusema kuwa alikuwa akikiuka haki za binadamu. Maseneta kadhaa nchini Marekani wamehimiza nchi hiyo kusitisha uhusiano na Saudi Arabia, ikiwemo mauzo ya silaha. Wachambuzi wa masuala ya siasa wanahofia kuwa mvutano wa Biden na Saudia unaweza kupelekea nchi hiyo kuzigeukia Urusi na China, lakini wataalamu wengine wanashaka kuwa ufalme huo unaweza kufanya hivyo kwa urahisi baada ya miaka 80 ya ushirikiano na Marekani.
Na nikurejeshe tena katika eneo la kanda ya maziwa makuu. Mji mkuu wa Uganda, Kampala, umewekwa katika hali ya tahadhari, wakazi wake wakishauriwa kuzingatia kanuni na kuepusha maambukizi ya Ebola na kuripoti watu wanaoshuku kuugua ugonjwa huo. Wakati huo wa wilaya mbili zenye idadi kubwa ya maambukizi zimewekwa katika karantini. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel ametutumia ripoti ifuatayo.
Mwishoni mwa wiki, Rais Yoweri Museveni aliagiza zuio la siku 21 kwa wilaya mbili za kati mwa nchi ambapo wakazi wa wilaya hizo Mubende na Kassanda wamewekwa karantini ya kutotoka wilaya hiyo. Aidha, watatakiwa kuzingatia maagizo ya kutotoka nje wakati wa usiku, huku sehemu za kuabudu na zile za starehe zikifungwa. Hii ni baada ya Wizara ya Afya kufichua kuwa hali ya mlipuko wa Ebola inazidi kuwa mbaya. Waziri wa Afya Jane Ruth Aceng amesema hivi kuhusu mikakati zaidi ya kudhibiti Ebola.
So communities, please do not
Msikaidi maagizo. Wale ambao wamekuwa wakisafiri kutoka wilaya moja hadi nyingine wakitafuta matibabu wajue kwamba wanaweza kupata tiba ya Ebola ikiwa itatambuliwa mapema.
is started early.
Hatua hiyo ya zuio imeathiri shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Hii leo wanafunzi wa kidato cha 4 walianza mitihani yao ya kitaifa. Ijapokuwa serikali imeagiza shughuli za elimu ziendelee chini ya masharti makali, walimu na watahiniwa wengi katika wilaya hizo mbili wameelezea kutatizika. Simon Taewa ni mwalimu wa sekondari na ameelezea masikitiko yake, ila akawahimiza walimu na wanafunzi wastahimili hali.
Pakubwa, lakini kwa ajili ya kujilinda naona ya kwamba walimu wajitahidi kama vile waliojitahidi wakati wa corona. Watu wa Mubende na Kassanda ni wakati huu ambao wanaweza kujikinga sana, yani kujilinda. Wale ambao wanafanya mtihani tayari, na wahimiza ya kwamba haya ni masuala ambayo yasiwape hofu, wafanye kama vile wanavyoambiwa.
Awali wiki iliyopita, Rais Museveni alihutubia taifa na kuelezea kwamba hapakuwa na haja ya kuweka zuio kwani walikwisha shughulikia njia za kudhibiti ugonjwa huo. Ila kufuatia taarifa kwamba kuna wagonjwa waliotoroka wilaya hiyo na kuja kupata matibabu mjini Kampala, ambapo hata mmoja alifariki katika hospitali kuu ya Kiruddu. Serikali imeamua hatua ya kuzuia shughuli na usafiri wa kutoka wilaya hizo mbili za kati mwa nchi. Wakati huo huo, jumuiya ya wadau katika sekta ya utalii imeelezea kupata pigo kubwa kufuatia mlipuko huo na kufichua kuwa watalii wengi waliotarajiwa kuja Uganda katika kipindi hiki wamevunjilia mbali safari zao. Bernard Mukasa ni mshiriki katika biashara hiyo.
It will affect economically, and definitely it will.
Zuio hili litaweza kuathiri uchumi, lakini muhimu ni usalama wa watu. Kwa hiyo pasiwe na hofu watu wakichukua tahadhari.
Worry as long as people take precaution.
Wakazi wa mji wa Kampala nao wamewekwa katika tahadhari ya hali ya juu.
Lina.